Wakati tulikuwa tuna date na huyu mwanaume, mwaka wangu wa kwanza na wa pili, nimekuwa nikipika chakula namwekeanga period yangu for the first siku yangu ya period.
Ehe. Eh. Okay. Kai. Period.
Nikinyesha siku ya kwanza, nachukuanga hiyo period naeka kwa chupa.
Okay. Aha.
Nikiweka kwa chupa, saa zile nimepika chakula namwekeanga two drops.
Mhm.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing. I want us to keep on liking this banger. Tuhakikisha we are taking the banger to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
Fine, thank you. How are you?
I'm fine, thank you.
Yes.
Nataka usalimie angels.
Hello, angels.
Waeleze jina.
Mimi ni Caleb.
Caleb.
Yes.
Karibu sana Mr. Caleb.
Asante.
Yes, hi.
Hi.
How are you?
I'm good.
Salimia angels.
Mimi naitwa Maureen.
Uko aje?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
How are you?
I'm good.
Salimia angels.
Hi, I'm Mary.
Waeleze jina. Uko salama?
Niko poa.
Okay.
Yeah.
Najua tulikuwa tumezungumza na ukaniambia uko na wageni unataka wafike hapa siku ya leo, si ndio?
Yeah.
Wamefika wote?
Wamefika.
Okay.
Yeah.
Now before hata utuambie shida iko wapi, naona Maureen wewe uko hapa na Mr. Caleb, naona mumematch outfit hapa kule.
Yes.
Tunataka tuwajue ndani kwa undani zaidi, nyinyi ni kina nani, mahusiano yenu ni gani na mmejuana kwa muda upi?
Okay. Mi naitwa Maureen. Niko hapa na bwana wangu.
Oh, okay.
Yes, nimejuana na yeye like one year na tunaishi pamoja sahi, but hatujabarikiwa na mtoto.
Okay. So your relationship bado ni mpya.
Yes. Bado ni moto moto,
Ni mpya,
Moto moto.
yeah. Bado ni mpya, yeah.
ni mpya.
Yes.
Okay.
Yeah.
Yes.
Okay.
Eh.
Sawa, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Yes.
Eh.
No, na so of course Mary, najua ulisema these are the people you want here. Sijui mahusiano yako na this couple ni gani haswa?
Caleb is my ex-husband.
Oh, okay.
Yeah. Tulikuwa tumeoana na yeye 8 years na tuko na watoto watatu na for now tumeachana 1.5 years. Tumekuwa hatuko pamoja, lakini ye hukuja, ye husaidia watoto na tunafanyanga hata mapenzi, kila kitu happen tu. Yani tumeachana lakini kila kitu inafanyika tu as normal. So it's like yeah, mapenzi tunafanyanga mapenzi na ye husaidia watoto, ye hufanya kila kitu.
Mnafanyanga hata mapenzi?
So it's like hata hatujaachana.
Okay.
Yeah, so nimekuja hapa kwa hii show, nimekuja nikuwe free juu sasa nataka tuachane na huyu bwana juu sasa nataka juu niko na boyfriend mwingine, so nataka tuachane nikuwe free na yeye akuwe free. So nataka huyu mwanamke atoe,
Ngoja kwanza. So what do you mean unataka muachane mkuwe free? Si mlisha separate lakini bado unasema mnafanya mapenzi, anakuja kwako na ako na mtu mwingine.
tunafanyanga mapenzi ya
We unajua watu wanafanya mapenzi?
Mimi sijui kama wanafanyanga mapenzi. Sijui kwa sababu mwanaume wangu anatoka kwa nyumba anaenda job. Sijui kama anafanyanga mapenzi. Sijui kabisa. Sijui wanapatananga lini, sijui kabisa. Juu mimi najua bwana wangu anatokanga asubuhi akienda kazi. Sasa mambo ya mapenzi ukiniambia sahii mapenzi, nashtuka kabisa, nashtuka.
Bwana yako analalanga kwako kila siku, yeye analalanga kwangu daily.
Analalanga kwako daily.
Wewe unaonanga mwanaume kwako kila siku, analalanga kwangu every
Mimi sijui. Yeah.
Okay.
day.
Analala kwako aje?
Hata jana amekuwa kwangu, analalanga kwangu.
Analala kwako aje? Si mimi bwanangu anatokanga asubuhi.
We Maureen, Maureen usikuwe mkali sana.
Bwanangu analalanga. Hapana babe.
Ngojea.
Hufai kukua saidi ya huyu.
Usikuwe mkali.
Hapana babe, hufai kukua saidi ya huyu babe.
Hapana. Unajua nini? Ngoja, ngoja nikuambie. Huyu ni tumeoana na yeye miaka 8. Na hata wewe unajua, si unajua?
Hapana babe, si mliachana.
Sasa mimi hata sikumbuki, hapana, hiyo kuachana yangu na yeye haikuwa, mimi hata bado sijafurahia.
Si mliachana. Hapana babe, hufai kuniambia hivyo.
Ngoja kwanza.
Hujafurahia aje? Babe mliachana, uliniambia mliachana like 8 years.
Tulikuwa na yeye Huyu si unajua tuko na watoto?
Mnafanya nini na yeye? Mnafanya nini? Ukiachana na mtu mnafaa kuwa mmeachana kabisa.
Si unajua, wewe si unajua tuko na watoto?
Ukiachana na mtu unafaa kuachana na mtu kabisa.
Si wewe unajua tuko na watoto?
Mko na watoto na si mliachana, si
Sikiza, sikiza nikwambie mwanamke, sikiza ni
Yeah.
mliachana.
mwanamke, sikiza nikusaidie. Kuna ile kitu nataka kukwambia yenye itakusaidia.
Nini hiyo?
Ndio sasa mimi nikuwe free, niachane na huyu bwana, mimi niende nikae free.
Niambie saa hii, niambie saa hii.
Sikia, nataka nikupee kitu yenye itakusaidia, na ukifuata hii kitu at least itakusaidia ndio ubaki na huyu mwanaume.
Niambie saa hii. Nini? Aha.
Juu mimi nataka nikuwe free, niende nibaki na mwanaume.
Aha. Nini hiyo unataka kukua free?
Kwani you are not free?
Ni nini hiyo?
You are
Kwani uko free
Yeah, I'm
not free.
nini hiyo?
not free kwa sababu wakati tulikuwa tuna date na huyu mwanaume, mwaka wangu wa kwanza na wa pili, nimekuwa nikipika chakula namwekeanga period yangu for the first siku yangu ya period.
Mm. Ehe. Eh. Okay. Kai. Period.
Nikinyesha siku ya kwanza, nachukuanga hiyo period naeka kwa chupa.
Okay. Aha.
Nikiweka kwa chupa, saa zile nimepika chakula namwekeanga two drops
Mhm. Kai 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 kai.
kwa kitchen, naenda
Babe, na hata hiyo haujui.
Wow, period ni kitu
namwekea kwa chakula,
Hey.
normal.
anakula,
Kitu normal babe.
All women wana
anakula.
Unafaa kusema hivyo.
menstruate. All women wana menstruate.
Hey, hey.
Ah, sasa period kwani wewe si unanyeshanga?
Babe. Nanyesha like lakini huwezi niambia nikinyesha nachukua period zangu tena aje?
Sasa period ni kitu inakushtua sasa.
Sikiza, sikiza mwanamke, nikusaidie.
Period ni kitu inashtua mtu kweli?
Okay.
Ati ulikuwa unafanya nini?
Ati?
Nilikuwa nachukua period yangu ya siku ya kwanza, naweka kwa chupa, nikishampakulia naweka ile period kwa chakula, anakula.
Ehe. Eh?
Na kwanza na
Kwa chakula yake.
Guy, chakula yake.
anaenjoy, yeah, na anaenjoy na ananiambia hiyo chakula ni tamu.
Alikuwa anajua unamwekea period blood.
Hajui, hajui.
Okay.
So hii kitu nilikuwa nafanya kisiri, ndio sasa ile mapenzi yetu inoge, sasa ndio mapenzi ikue
Ehe.
So ulikuwa unamwekea period blood ndo mapenzi inoge.
sawa. Ndio hiyo sasa.
Kwani mapenzi haikukuwa sawa kwa nyumba?
Mwanamke alikuwa ashabadilika kabisa. Ndio sasa nianze hivyo. Huyu mwanamke alikuwa anaanza sasa hata kwa simu napatana na tu message, tu simu simu, na I think hata ni wewe mwanamke mlikuwa mnaongea na yeye.
Mwanaume. Mwanaume.
So nikaona afadhali sasa nitafute kitu yenye inaweza mshika, at least nimshike ndio akuje sasa mapenzi ikue kwangu mimi peke yangu.
Hapana. Ehe.
Na venye sasa nilifanya utafiti, niliona the best way ni kufanya hivyo.
Ehe. Ehe.
So venye nilifanya hivyo one week, 2 weeks, nikaona yeah, ina work. Hii kitu ina work. Nikaona sasa akikula hiyo chakula, nikimwambia kitu anafanya. Na kama unataka kuamini, kuja hapa babe.
No,
Babe
Piga magoti hapa, kuja uwe,
nikuje hapa, wacha ni
wewe usijaribu wewe.
piga magoti hapa ndio uamini hii kitu work.
wewe ngojea kwanza, wewe ngoja.
Wewe babe usijaribu.
Sikiza, sikiza, piga
Hapana, ngojea kwanza.
Hapana.
magoti, piga magoti ndio
Wacha hebu
Hapana, usipige magoti babe
uamini venye nakwambia.
ngojea,
wewe.
Wachana na yeye tuone.
wewe ngojea kwanza.
Hapana.
Wacha tuone.
Hapana
Ngojea kwanza.
Piga magoti.
babe.
Niinue mpaka mkono juu.
Simama hapa.
Inua mkono juu.
Hii ni nini sasa?
Piga
Ah, niinue.
Babe, ebu amuka
magoti, lala chini, lala
Ah,
hapo babe, ebu amuka hapo.
chini, lala chini.
Hii ni nini babe?
Wacha alale chini ndio uamini.
wewe ngoja.
Hapana.
Ndio huyo mimi.
Ndio uamini, lala chini. Unaona?
Eh.
Sasa amka,
Babe.
Eh,
amka.
Babe, ebu amuka wewe,
niamuke.
Bweka, bweka kama mbwa.
ebu amuka.
Gu, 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 gu,
Babe, hii ni nini sasa? Ni nini
Sasa si unaona, si
gu.
umefanyiwa sasa na huyu mwanamke? Ni nini huyu umefanyiwa?
unaona, si unaona. Hii kitu
Ah, kuna kitu.
Kwani hata wewe uoni?
inafanya, hii kitu
Eh?
Kwani wewe uoni?
inafanya, hii kitu inafanya.
Ni nini hiyo inafanya? Ni nini?
Eh.
Amka,
Ni nini unafanya?
Oh, niamke sahi.
Ni nini ulifanyiwa?
amka, amka, amka saa hii.
Oh, yeah.
So nikimwambia everything anafanya.
Babe.
Okay.
Nikimwambia leta pesa ya kitu, leta pesa, akienda kwa kazi akipewa pesa analitanga pesa yote kwa meza, mi ndio huwa nagawa ile pesa. So wewe nataka kukusaidia.
Ni nini unataka
Ngoja sasa
Saa hii.
kunisaidia nini?
before umusaidie, mimi niko na maswali mingi sana.
Ehe.
So wewe in short, because hii ni kama uchawi, ulikuwa unaroga mzee wako ndo akupende.
Ya, kwa sababu sasa ni kitu nifanya utafiti nikaona ina work.
Okay, na ukajaribu.
Yeah. Na nikajaribu na it worked.
Okay.
Lakini hata kama mimi sikugonjeka, hiyo hata kama ni urogi,
Yeah.
Wewe ulikuwa unajua unawekewa period blood kwa chakula?
mimi sijui na sijagonjeka na chakula nimekula miaka mingi sana na niko
Okay.
Yeah, like
healthy.
Okay.
8 years. Yeah.
Na unapenda huu mwanamke?
Eh. Huyu mwanamke bado tuko naye tena nampenda.
Hey, babe.
Eh.
Unajua umekuwa ukikuwa na mapenzi na huu mwanamke?
Babe.
Kabisa, hata almost hata saa hii jana nilikuwa huko jana.
Hey, hey, babe.
Na si uko na mtu?
Si babe uko na mimi aje si babe tumekaa na umenioa aje babe?
Huyu mimi kwanza sijui huyu nilimuoa aje. Hata ukiniuliza saa hii tulipatana naye sikumbuki.
Babe vile babe umenioa aje na vile tulipatana na wewe vitu zilienda tu haraka, ukaenda kwetu ukanitolea mahari babe.
Hii one year ni kama ni ya.
Sasa unaniambia hata unijui babe.
Mimi hata sijui tulipatana wapi.
Eh?
Kukaa na wewe hata ni hakuna kitu kama hiyo.
Hujui aje babe? Huyu amekuroga, huyu amekuharibu ndio maana unaongea hivyo babe.
Yani babe ushatolea hadi huyu mahari.
Eh? Yes, amenitolea mahari mimi.
Nani
Eh?
Hiyo kutoa mahari,
Amenitolea mahari. Yes.
amekutolea mahari?
Amekutolea mahari aje?
Yes, amenitolea, ameenda home akajua watu wa kwetu, akatoa ng'ombe, eh?
Amekutolea.
Wanamjua kwetu.
hiyo kutoa mahari hata ni ndugu zake walitaka hizo ng'ombe.
Wanamjua kwetu. Yes, huwezi niambia sasa unijui aje? Unijui aje babe?
Nikasema wacha niwasaidie.
Eh?
Unaona? Lakini mimi ukiniuliza huyu mwanamke sijui tulipatana naye wapi, kukaa naye hata ni stress.
Hapana.
Mimi sijui, mimi huku huyu ndo nimekaa naye miaka
Hapana babe, aje?
Yeah.
8.
Okay.
Sasa ndio maana nataka nikusaidie wewe mwanamke.
Miaka 8.
Unataka kunisaidia aje?
Nataka kukusaidia venye utafanya ubaki na huyu mwanaume.
Unataka kunisaidia aje? Hebu niambie, niambie.
Juu mimi already niko na mwanaume mwingine na nataka sasa nikuwe free tuachane na huyu bwana nikuachie.
Okay. Niambie. Niambie.
Najua hata saa hii unanyesha.
Aha. Oh,
Nataka nikusaidie.
Ati unajua hata sahi ananyesha.
nanyesha, nanyesha na iko.
Najua hata saa hii unanyesha. Na kama hata unyeshi saa hii, na kama hata
Hata ni mimi nilimwambia najua ananyesha.
Okay.
unyeshi saa hii uende utoe hiyo pad.
Nitoe padia?
Ukuje uweke maji, Uweke kwa maji, ukuje uweke kwa maji.
Guy, nitoe padia? Padi ya nini?
Huyu mwanaume akikunywa atabaki kwako, atabaki kwako, sio uchawi.
Hehe, hiyo ni uchawi gani? Hiyo ni uchawi gani? Nitoe padi, nitoe damu yangu nipee
Sikiza, sikiza,
Hiyo sio uchawi.
mwanaume wangu akunywe.
kukusaidia,
Hiyo ni
Unaona
nataka kukusaidia,
nini? Hiyo ni uchawi.
watu wote wananyesha,
Mimi kusaidia ni
nataka
wanawake wote.
kupeleka, nitachukua mwanangu
sikia,
Sasa
nimpeleke kwa pasta.
sikia,
menstruation.
Hii ni nini?
Guy, hii ni nini wewe?
Ngoja, ngoja.
sikia, sikia.
Guy, hii ni nini?
Hii ni dawa, hii ni dawa yenye una mix na hiyo period.
Dawa ya?
Ukimix unachukua tu drop moja. Inama, inama babe, nikuwekee, fungua mdomo.
Babe, wewe, babe.
Wewe, hebu kwanza.
Unataka kufanya nini wewe?
Ah, nataka kunywa tu drop moja ndio
Ngoja.
Ngoja.
uamini kitu nakwambia.
Tulia kwanza. No, don't give him anything right here on this set tafadhali. What is this?
Hii ni dawa yenye sasa una mixingi na hiyo period, ndio sasa inakuwa
Dawa ya kufanya nini? Okay. Hebu tuone, tufanyie hivi tuone pale.
Mimi provided haitaniumiza. Huyu akinipea kitu iko sawa tu.
Pendusha hivi nione pale vizuri kwa kamera.
Hii ni nini?
Ati hiyo una mix na nini?
na hiyo period.
Okay.
Sasa ukishachukua hiyo period yako unaweka hii two drops. Ukiweka two drops mbili, hiyo sasa akikunywa chochote unamwambia anafanya.
Ai, siwezi fanya, mimi siwezi. Hiyo ni uchawi. Mimi hiyo ni uchawi.
Mapenzi kwako unaona mwanamke, sikiza, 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 sikiza.
Siwezi chukua period zangu nipee mwanaume. Babe, unakubali kupewa period ukunywe? Hiyo ni uchawi, nitakupeleka kwa kanisa, pastor atakuombea.
Bora. Mimi siendi kanisa saa hii.
Unasikia? Hiyo ni uchawi, siwezi.
Hakuna pasta unampeleka, hata umpeleke kwa
Mimi siendi
Hakuna.
pasta
kanisa.
Wewe ni mchawi.
mgani, hakuna. Hata uende kwa
Kwani
Kanisa
pasta mgani, hata uende
siwezi?
naenda kufanya nini?
kwa pasta Wall, hata uende kwa Manyoro, ama uende kwa nani, hakuna kitu itamsaidia.
Hakuna, siwezi chukua period zangu. Siwezi chukua period zangu nipee mwanaume wangu akunywe. Hiyo ni uchawi.
Nimekwambia hii ndio njia, hii ndio njia, hii ndio njia.
Mimi kitu najua naamini Mungu. Sawa? Mimi naamini Mungu. Pastor nitapeleka bwanangu kwa pastor, ataombewa. Hizo uchawi zitaisha zote.
Hakuna pasta yenye anamsaidia, hakuna pasta atamsaidia, hakuna pasta.
Siwezi, hakuna kitu kama hiyo.
Ni usikize mwanamke, nikusaidie.
Siwezi.
Ukichukua hiyo period na hii dawa yako, hata uende kwa pasta mgani, hakuna pasta atakusaidia.
Hakuna, mimi siwezi amini mambo ya dawa.
Juu mimi yangu nimeamini kwa sababu hii imework, imework 8 years.
Sawa? Siwezi amini mambo ya dawa. Siwezi amini mambo ya dawa.
Wewe uko na mtoto, sikiza, uko na
Hakuna kitu.
Hana
mtoto,
Mtoto nitazaaje?
mtoto.
sikiza, uko na mtoto,
Hana.
Bwanangu anakuja kulala kwako.
huwezi zaa kwa sababu bwana anakujanga kwangu, na sasa nataka hii kitu
Bwana, siwezi zaa aje? Bwana anakuja kulala kwako, akikuja kwa nyumba, kwa kitanda anaangalia side nyingine. Tutapata mtoto saa ngapi?
kwa sababu hutaki kusikiza.
Tutapata mtoto saa ngapi? Huyu
Sasa sikiza
Huyu
bwana akikuja anakuja usiku, hata halali kwa nyumba.
nikusaidie, sikiza nikusaidie, sikiza nikusaidie.
usiku hapana.
Anakuja usiku saa 8.
Mi saa 8 si nimelala hapo kwa hiyo nyumba.
Anakuja amechoka, analala huko, analala anaangalia kwa ukuta. Hebu niambie, watoto tutapata saa ngapi?
Kwani hiyo saa 8 kuna jua?
Hamwezi pata watoto kwa sababu hutaki kusikiza, hautaki kusikiza.
Kumbe umemshika na dawa wewe, umemshika na dawa wewe.
Wewe kwanza usigombanishe Mama Yvonne. Wewe hauna mtoto.
Sikiza, hauna mtoto, hauna
Unaona? Huyu ni Mama Yvonne. Tuko naye
Babe, unafaa
mtoto.
watoto.
kukua saidi yangu babe.
Ngoja kwanza.
Hufai kukua saidi ya mama Yvonne.
Mimi
No.
So tumeona unijui aje babe?
sikujui hata tulipatana wapi wewe.
Nani?
Wewe ai.
Nimeona mwaka moja, nimeona mwaka moja na una mtoto na utapata kama utasikiza, kama utasikiza, kama utasikiza hakuna.
Sasa okay. Nitapata mtoto, lazima uachane na bwana yangu. Wachana na bwana yangu. Sisi tuishi maisha yetu.
Mimi hata nataka kuachia bwana, nataka kukuachia bwana, nataka kukuachia na
Wewe uliamua kuachana na bwana yangu. Wewe uliamua kuachana na bwana.
Mimi sitaki kubaki hata huko.
nakuachia kukuachia for free.
Wewe uliachana na bwana.
Unataka kumwachia bwana.
Yeah, nataka kumwachia mimi si niko na boyfriend.
So hivi tu, ngoja kwanza, hivi you have a boyfriend.
Boyfriend.
Na bado unafuatana na bwana yangu.
Yeah. Yeah. Na sasa ndio nataka kukuachia, na sasa nataka kuenda, na ndio maana nataka kukuachia, ndio nikwambie siri yenye utafanya, ndio sasa bwana akuwe wako for free.
Na bado unafuatana na bwana yangu. Hapana, aje.
Na nikuachie mimi niende tu roho safi, tuachane na huyu, mimi niende roho safi.
Okay. So at the moment, ngoja kwanza, at the moment nyinyi hamwezi wachana?
Ndio maana hatuwezi kwa sababu ya zile vitu nimemfanyia, na sasa nataka huyu afanye the same same things, ndio
Okay.
Siwezi, siwezi,
sasa mimi nikuwe free.
Okay.
siwezi.
Lazima amkurishe ile nini, ile chakula aweke period yake, ama atafute another way, anaweza chukua period yake, achukue pad aweke kwa maji, huyu akunywe, ndio sasa ile sasa nini agano yetu na yeye sasa ibreak,
Siwezi.
Ikatike. Okay.
Hakuna kitu kama hiyo.
ibreak, ndio sasa wabaki na ye.
Mimi siwezi amini vitu kama hizo.
Kwa sababu sasa kuko na damu mpya ambayo imekuwa introduced.
Mimi siwezi amini
Okay.
Yeah.
vitu kama hizo.
Mm.
Siwezi amini vitu kama hizo. Mimi naamini Mungu.
Amini usiamini, hiyo ndio
Yes.
Sawa,
itawaka.
Amen.
nitachukua bwana yangu nimpeleke kwa kanisa, ataombewa.
Hakuna kanisa itawaka, hakuna kanisa ina work,
Hiyo ni vitu zenye umeshika, vitu zenye ulimfunga
Mimi hata hiyo
hakuna, hakuna, hakuna,
zitakatika zote. Yes? Mimi siwezi amini mambo ya period.
wewe umekuwa mkali sana kwa Mama
hakuna kanisa ina work.
Na sasa ngoja niulize Mama Yvonne, hebu tu hii kitu, hii dawa
Yvonne.
Yeah.
umetoa wapi hii? Kwa sababu unataka kumpatia hapa saa hizi, ukimwambia akunywe umetoa wapi?
Hii dawa nimefanya utafiti, hii ndio nimejua sasa, hii akikunywa sasa ndio ina sasa, hii ndio ina sasa ina make ile nini strong sasa.
Okay.
Sasa anakuwa strong. Sasa hata ukimcommand umwambie tu everything anafanya. Nimefanya utafiti sasa nimejua, na ndio maana najaribu kukusaidia.
Ulitoa wapi? Hautuambii ulitoa wapi?
Siwezi waambia. This is my secret.
Okay.
Yeah.
This is your secret.
Yeah. Na itakusaidia mwanamke,
Na unataka kupatia huyu.
Hakuna, haiwezi nisaidia.
itakusaidia. Like ukienda ufanye hivyo venye nakwambia, uchukue padi yako uweke kwa maji, alafu nikupee hii, umweke 2 drops.
Mimi siwezi, haiwezi nisaidia. Hizo ni vitu gani? Hizo ni vitu gani?
Kabla mmalize mwezi moja, uko na mimba mwanamke, uko na mimba mwanamke.
Hizo ni vitu gani mama? Hizo ni vitu gani mama Yvonne? Hizo ni vitu gani?
Kiza, kiza, sikiza nikusaidie, sikiza nikusaidie, ubaki na mwanaume.
Mimi siwezi chukua pads period zangu nipatie mwanaume wangu akunywe.
Mimi nakuachia mwanaume roho safi.
Mtu ukiamua kuachana na bwana, si unakuanga umeachana naye kabisa.
Yes.
Eh? Si una move on na life yako.
Tuko na watoto, tuko na watoto na yeye.
Tuko na watoto na kama watoto wake
Lazima ni
Mimi sijakataa bwanangu asisaidie watoto.
anajaribu.
But hiyo mambo ya kumit mnapatana mnakulana aje?
Ehe.
Bwanangu anafaa tu kusaidia watoto.
Tunakulana kwa sababu wewe utaki.
Hapana, sitaki aje.
Sikiza, ukishafanya hivyo venye nakwambia, hakuna siku ataja kuja kwangu.
mimi nasaidia watoto na mama yao pia.
Na nimekwambia.
So anakujanga kwako hata bila kutaka.
Hata ajuangi. Mi mwenyewe nikimwambia everything anafanya.
Okay.
Ye hata ajuangi akifanya.
So saizi ukimwambia akimbie kutoka hapa hadi pale atakimbia.
Kimbia, kimbia babe, kutoka huko.
Nifike mpaka kule.
Kimbia fika mpaka huko.
Babu wewe unaenda wapi? Babu wewe ufai kunini wewe?
Wewe, wewe, wewe.
Babu,
Unaona wewe mwanamke wewe.
Kimbia, kimbia, kimbia.
wewe babu wewe.
Wewe mwanamke wewe, nitakupiga,
Babu unaenda.
Usimchape, wachana na yeye
Babu
nitakupiga.
tafadhali.
babu, usiende wewe.
Fanya hivyo. Ngoja, ngoja uone, piga magoti.
Wewe
Piga magoti babe.
Babu, babu usipige magoti.
niinue
Lazima inua mkono juu.
Huyu ni mchawi alikuroga. Babu amuka wewe.
we, huyu nitakupiga wewe mwanamke wewe.
Wewe unafaa kukua saidi yangu wewe babu.
Wewe.
Unafaa kukua saidi yangu.
Wewe.
Huyu ni mchawi alikuroga babu.
Huyu hebu wacha kunishika.
Huyu ni
Uchawi, sio uchawi,
Hebu
mchawi.
sio uchawi, sio
usijaribu kunishika tena wewe.
Alikuroga.
uchawi, sio uchawi.
Alikuroga.
Huyu ni mwanamke mgani huyu?
Najaribu kukusaidia mwanamke na usikii.
Usijaribu kunishika wewe.
Babu wewe,
Wewe.
Jaribu kukusaidia na
unafaa kunisikiza mambo zangu wewe.
Wewe.
So ngoja niulize swali.
Usijaribu kunishika.
Mimi nikimwambia the same thing haezi akafanya.
hebu jaribu mwambie.
Mr. Caleb, nataka ukimbie kutoka hapa hadi pale.
Yes. Kwa nini? Nikimbie kwa nini? Mimi ni mwendo wazimu?
So hauwezi ukakimbia nikikwambia ukimbie?
Ai. Nikimbie kwa nini?
Kwa nini Mary akikwambia?
Kimbia, kimbia pale babe. Kimbia pale babe.
Wacha niende.
Babu wewe, ona. Babu unaenda wapi?
Just.
Wewe, kwa nini? Wewe usijaribu kuniblock.
Babu unafaa kukua saidi yangu.
Umesikia?
Eh? Unafaa kukua saidi yangu, ufai kukua na ex wife wako.
Wewe. Wewe sikujui.
Ufai kukua. Unijue aje babe?
Huyu mwanamke sikujui.
Unajua amekuroga huyu.
Huyu hata sijui mwanamke anaongea nini babe.
Mwanamke kazi
Eh?
Huyu sijui
Huyu
ni
anaongea nini.
alikuroga, alikuweka kwa nyungu
kukula peke yake.
Sijui niku.
huyu. Huyu alimweka kwa nyungu.
Okay.
Eh.
Now, me okay.
Ndio maana anafuata mambo zake. But mimi najua nikimpeleka tu kwa chachi bwanangu ataombewa na atarudi normal.
Hakuna kanisa. Hakuna kanisa hata uende wapi.
Sasa unajua amefungwa akili.
Hakuna, hakuna.
Amefungwa akili hata hawezi fikiria
Mimi sijafungwa.
Hakuna mahali
anything.
Yeah.
unaenda.
Sasa niulize because wewe umekaa na yeye 1 year.
Okay.
Wewe umekuwa ukiishi aje na mtu ambaye akiitwa hapa mbio anakimbia?
Yes. Eh. Mimi sikuwa najua. Eh, sasa hata nashtuka sana.
Na kwani wewe ujiulizangi mwanaume analalanga wapi? Kwani wewe ujiulizangi wewe ni mwanamke aina gani?
Hapana, hata kama hapana, mimi sinajuanga bwanangu anakuanga kazi.
Kazi gani?
Mimi najuanga bwanangu anakuanga kazi.
Pesa unapatanga, pesa unapatanga.
Ndio maana bwanangu hata leti shopping kwa nyumba.
Ndio hiyo sasa.
Mimi
Eh, kila kitu anapeleka tu, hata ona
Ndio hiyo sasa, na ndio maana nataka
ni huku ni
vile nakaa.
nikusaidie.
Hata ona nywele. Nimekaa tu nimeparara.
Ona, ona tu venye unakaa, ona venye unakaa, ona venye unakaa.
Kumbe analetanga pesa kwako. Eh, wewe ulimroga ndio maana anachukua pesa zote anakuletea.
hapana, hiyo si urogi.
Eh?
Mimi nataka nikusaidie.
Hiyo si urogi.
But najua mimi naamini Mungu.
Period ni kitu natural, my friend.
Haiwezi.
Hiyo si urogi.
So ngoja, period ni kitu natural.
Ni kitu
Natural kwa
Ni dawa original.
natural. Yes, na ndio maana nimempea. Na ndio maana nataka kukusaidia.
Okay.
Mimi nataka kukuachia bwana. Can you imagine nataka kukusaidia na wewe hutaki kusaidika?
Hapana, nikuulize. Unataka kuniachia bwana? Si mliachana?
Tuliachana, ndio maana nataka nimrelease.
Ni nini unafuatana na yeye?
we umekuwa mkali juu ya period yani.
Tumeachana lakini bado anakwama kwangu. Na mimi sitaki hivyo.
Hapana, kumbe ulikuwa unamroga polepole.
Yani we
Kwani uamini bwana wako wewe?
Urogi ni nini?
Haukuwa unaamini bwana wako?
Maureen juu ya period unakuwa mkali.
Urogi ni nini wewe mwanamke? Urogi ni nini?
Hapana. Kwani
Ai.
Kitu inatoka kwa mwili yako.
umekaa na mtu miaka ngapi?
Kitu inatoka kwa mwili yako. Hiyo ni kitu natural.
Miaka 8 mpaka mmezaa watoto watatu, bado unamroga. Yaani kwani huku unamwamini wewe?
Si murogi, sio urogi. Hiyo sio urogi.
Hakuna, kwani huku ni urogi.
Nimekwambia period
Na wewe hebu angalia vile unaongelesha Mama Yvonne wewe.
Yaani kumaanisha wewe ni mchawi, umemroga.
Wewe hebu angalia vile unaongelesha Mama Yvonne, usiongee hivyo.
ni kitu natural. Kwanza huyu mwanamke ako na mdomo
Usiongee.
Ona huyu
sana. Huyu mwanamke ako na mdomo
Sasa
mwanaume mwenye hata hajielewi.
sana, hata asikizi.
Eh?
period kitu natural, kitu
Hata ujielewi wewe, hebu jiangalie.
Ni kitu
Mungu
Hata
natural.
amebless.
ujielewi. Eh?
Ni kitu sasa unakasirikia.
Sasa aiwe sasa we bebu.
Period.
Si unafaa kukua saidi yangu bebu.
Kila mtu, kila mwanamke ananyesha. Nifanye nini huko?
Ama labda sikiza babe, ama labda huyu mwanamke anyeshangi ndio maana hana mtoto.
Ananyesha, kila mtu ananyesha.
Sasa sina mtoto, mimi nitazaa.
Huyu in
Bwanangu sasa umtoe penye ulimweka tupate watoto.
fact kazi ya huyu mwanamke ni
Sawa?
Ndio hiyo
mbili.
Unasikia?
nataka kusaidia sasa, usaidiki.
Unanisaidia. Sasa kunisaidia ni kuchukua, nikuulize.
Mtapataje mtoto na bwana analala kwangu?
Kuchukua kunisaidia ni kuchukua damu, mimi nichukue damu nipee bwanangu. Hiyo ndio kunisaidia.
Ndio hiyo nataka kusaidia.
Kwa nini usiniambie tuende kwa kanisa?
Hakuna kanisa unaweza kukusaidia. Hata tuende wapi, hata tuende kwa wall ama tuende kwa Ezekiel ama whatever, hakuna mahali tunaweza saidika.
Sasa kumaanisha wewe ni mchawi wewe. Kumaanisha wewe ni mchawi, uliroga bwanangu. Hakuna, uliweka bwanangu kwa nyungu wewe. Ndio maana nakufatafata kama umbwa. Unasikia?
Hapana,
So
Ndio maana nakufatafata.
sio nyungu.
wewe hata kama umekaa na hiyo mwaka moja ni kama hamyuko pamoja.
Mimi napenda bwanangu. Tuko pamoja, napenda bwanangu.
Okay.
Yes, tuko pamoja.
Unampenda na halali kwako?
Lakini yeye ako ni kama ako hapa.
Unampenda, unampenda aje?
Umemharibu, si umemharibu. Eh, umemharibu ndio maana anafatafata anakuja
Unampenda aje? Unampenda aje wewe?
Lakini
kwako.
Na ndio maana nataka kusaidia.
sinalalanga kuanzia saa 8 saa 9 hapo usiku.
Ndio maana nataka kusaidia na usikii.
Unataka kunisaidia na nini?
Ninakuja kwa nyumba.
Kaa mpole.
Ungetaka
Kaa mpole nikusaidie mwanamke.
kunisaidia, haungekuwa unalala na bwanangu.
Sio mimi namwambianga akuja, muulize na nakwambianga ukuje.
Hapana.
Mimi hata ni mshahara nikipata naenda tu kwa nyumba.
Yes, mimi
Babe, ndio maana kwa
Unaenda huku.
simwambianga akuje.
nyumba hata uleti
Anakuja.
Hata ni jana nilimwambia atoe nini abomoe nywele, next week Monday tukilipwa tunaenda naye salon.
shopping.
Ndio hiyo sasa.
Babe, na
Unampeleka salon.
Ni na nini mimi nikipata tu mshahara hivi nikienda hivi kwa ATM, the first person napigia ni huyo.
Okay.
Yeah, sikiza sasa.
babe, ndio maana hata uleti shopping kwa nyumba.
Huyo.
So ngoja, ukitoa pesa, the first person unafikiria ni Mary, mama watoto wako.
Huyu sijui tulipatana wapi? Ni Mary. Ola, Mama Yvonne kila siku.
Okay.
Sasa ndio nimesikia, hata sikuwa
Unampatia pesa yako yote.
Ni pesa yote.
najua.
In fact, wakati ninabaki na
Jua sasa.
Hehe.
change ndio nakumbukanga naenda huko kwa nyumba, nasema kama ninunue hata kama ni sukari kilo 1 itusukume mwezi.
Jua sasa ndio usikize nikusaidie.
Okay.
Lakini hiyo ingine inabaki huko.
Na unajua kwa nini unafanya hizo vitu ama unajipata tu umefanya?
Mimi sijui, si nikipata tu mshahara huyu tu nasikia tu roho yangu inadunda kwake.
Okay.
All the time, kila wakati nikipata tu pesa hivi, hata kama sina pesa niseme nimetoka kazini, kwanza napitia huku kwake.
Okay.
All the kila siku, kila siku.
Yeah.
Sasa niulize, because mumeachana lakini ni kama hamjaachana.
Bado tunakulana.
Yeah, hata hatujaachana.
Lakini wewe unataka sasa muachane.
Everything hata in fact hata venye tuliachana ni kama ndio sasa ilikuwa. Sasa iko more, hata iko sawa kwa sababu unajua mimi already niko na boyfriend, si nishakwambia.
Yeah.
Sasa mimi it's like niko na huku, niko na huku. Na huku mapenzi iko sawa, huku mapenzi iko sawa. Sasa ndio maana nataka niachie huyu mwanamke huyu. Sasa mimi at least ni naye hataki kusikiza ile mawaidha mimi nampea, of which hiyo ndio inaweza
Yeah, ufanye
Huyu mwanamke ni kichwa ngumu tu.
msaidia.
Nimekwambia sijui nilitoa wapi.
Yeah, mwambie, mwambie,
Babe, saa hii unaweza tukana saa hii
Huyu sijui nilitoa wapi.
mwambie,
babe.
Ay,
mwambie.
Babe, saa hii
Ni
wewe
unaweza sema hivyo.
asikize, asikize asaidike.
hata kama ningeweza ningeendea ng'ombe zangu kwenyu.
Si uende, si uende.
Aya, tuendelee, tuendelee.
Endea hata hizo ng'ombe.
Ngoja, no, let's continue. Now let me ask you mzee, because huyu ni mke wako.
Yes. Yeah.
Kama hukukuwa unamtaka kwa maisha yako, haungekuja, haungekuwa na yeye, si ni kweli?
Mimi hata sijui tulipatana aje. Hiyo ndo kitu nikijaribu kukaa chini ni trace back sipati.
Haukumbuki venye mlipatana?
Sijui nilikuwa mlevi, mimi sijui hata sijui tulipatana wapi.
Hiyo hata sijui.
Ile occasion
So, kwa nini
Hata hujui penye tulipatana.
ukiniambia
umekuwa ukiishi na yeye hiyo mwaka yote?
huyu ni kama tu luxury. Kukaa tu.
Hehe, guy.
Sina ile intimacy haiko kabisa.
Okay.
Kila wakati narudi huku.
Babe, hujui penye tulipatana.
Hiyo labda unikumbushe, na labda hata mimi hata hoteli sijui.
Haujui penye tulipatana na wewe. Na tulipatana pale kwa hoteli, eh? Na nilikupata huko ukifanya kazi kwa hoteli. Hata mimi nilikuwa nafanya huko tukapendana.
Ai.
Sasa una yes, umesahau.
Kwa hoteli? Ai, mimi hiyo sijui.
Umesahau saa hii? Eh?
1 year ni mrefu sana.
Na hata hatukukaa sana. Ukanileta kwako. Hata hatukukaa, eh?
Sasa hiyo ni mapenzi gani? Ni mapenzi gani?
Si tumependana.
Ni mapenzi gani?
Kwani mapenzi nataka ikae how long?
We hata nimekuja kugundua we ndio uliharibu boma yangu.
Wewe umekaa miaka 8 kwa ndoa. Wewe umekaa miaka 8 kwa ndoa.
Wewe I
Nashuku ni
Lakini
think we ndio
yeye.
bado mliachana.
ni yeye, ni yeye kwa sababu yeye ndiye alifanya
Nashuku ni yeye alifanya tukaachana na wewe.
Bwanangu siwezi muacha.
tukaachana. Wewe ndiye sasa
Siwezi acha bwanangu.
Ni yeye aliyafanya.
wewe ndio
Huyu
Ona
uliharibu ndoa.
ndiye alifanya muka separate.
Naona ni hivyo hata mimi.
Ndio hiyo sasa nimekuja kugundua ni yeye.
Okay.
Ni kwa sababu ya huyu
ati mimi ndo nilifanya?
Wewe ni wewe.
mwanamke.
Mimi nilifanya aje?
Ni wewe ulifanya. Kwa sababu nilikuwa napata tu message, mara simu zinapigwa pigwa,
Mimi sikufanya.
Ni yeye alikuwa anatuma usiku.
ndio hapo tukaanza. Sikia sasa, sikia.
Mimi ndo nilikuwa natuma babe.
Wewe ndio ulikuwa
Ni wewe
Babe,
unafanya na achana na
mwanamke.
nikikuja kwako nilipata mwanamke.
niko na watoto watatu. Hata
Nikikuja kwako nauliza, nilipata mwanamke.
alikuwa ametoka wiki moja tu, si ndiye alikuwa ameenda,
Alikuwa ametoka ameenda.
Na
na wewe
Alafu akakaa nje mwaka
sasa
ukaingia, na wewe ukakuja.
moja na nusu.
tuliachanaje wiki moja na wewe ukaolewa?
Sasa mimi aliniambia mliachana kitambo, mwaka imeisha na nusu.
Kumaanisha bado mlikuwa mna date. Yeah.
Mimi aliniambia hivyo.
Okay.
Eh? Akaamua kunioa juu aliona wewe hautarudi,
Ni wiki tu.
Yeah.
usha move on na maisha. Hivyo ndio aliniambia. Kidogo kidogo hata nikaka mwezi mmoja ikaisha, naona bwana tu nikuchomekanga tu usiku anakuja.
Sasa
Eh? Asubuhi ananiambia anaenda kazi, kumbe mtu akuja aende kwa kazi, anaenda kushinda kwako jamani.
anakulalanga kwangu. Mimi
Huko
Analalanga kwako.
nampeanga kila kitu, mapenzi
niko na watoto huko.
Uko na watoto.
nampea kila kitu.
Mapenzi ndio napata huko.
Yeah.
Mapenzi, huyu amekufunga, wewe ujielewi, amekufunga.
Si kunifunga, si kunifunga.
Hakuna kufungwa.
Eh? Amekufunga.
Anamtumia.
Hakuna kufungwa.
Anakutumia. Wewe pesa zote zenye unapata unapeleka kwake.
Mimi kama
Yeye ako na mwanaume. Wewe unamlisha yeye na mwanaume wake.
bora hakuna shida hiyo.
Wewe unamlisha yeye na mwanaume wake, mimi nakuambia.
Mimi hiyo sioni shida.
Hebu akili funguke, funguka akili.
Waacha hata kulisha na
Sio kufunguka
Eh?
mwanamke mwingine.
akili.
Wewe
Wewe
Watoto wangu.
unamtumia.
ni usikize usaidike.
Wewe unajua watoto wako hapo. Wewe ni mama nani?
Sikiza usaidike. Wewe ni mama nani?
Wewe ni mama nani?
Mimi nitazaa kuja kwangu kwa
Lini?
Utazaa na nini?
nyumba kila siku asubuhi.
Lini? Mwaka moja mwanamke
Utazaa na nani? Mwaka moja unagoja
Nitazaa.
ushiki mimba.
nini?
Mwaka moja bwanangu tena kwa atapata time anakuja kwa nyumba ati amechoka, ati amechoka.
Wakati tulioana, sikiza, sikiza mwanamke.
Hakuna kitu.
Anakuja analala kwa kitanda akiwa ameangalia hii side.
Sikiza.
Tutakulana saa ngapi?
Huyu mwanamke kazi ni kukula na kunyesha kila mwezi.
Eh? Anasema amechoka.
Hakuna kitu.
Nani? Si kunyesha ni kawaida. Si kunyesha ni kawaida.
Ajai
Mimi
Eh?
shika mimba.
nikioreka mwaka moja nilikuwa na mtoto kwa mkono. Sasa we unagoja nini?
Sasa unataka nizalie mtu mwenye anaenda kulala
Na tuko na watatu
Unagoja nini?
nje?
saa hii.
Tuko na watatu
Saa hii tuko na
Unataka nizalie mtu mwenye
saa hii.
watatu.
anaenda kulala nje, anapeana pesa nje? Mimi si anilinde vizuri, alete chakula kwa nyumba. Nitazalia mtu kama hiyo?
Na usiongee
Sasa
Mimi
hivyo ni kama unataka
sikiza.
siwezi.
kumpiga.
Sasa sikiza,
Usiongee hivyo ni kama uko
Siwezi mama Shiko.
sikiza, sikiza,
na fujo.
Siwezi.
Usiongee hivyo.
Sikiza usaidike.
Siwezi.
Sikiza usaidike. Kama unataka kusaidika, njia ni hiyo nimekupea.
Siwezi, hiyo hakuna njia hapo.
Na
Njia
Hiyo ni
hata
ni hiyo.
njia ya uchawi.
mimi naona hiyo njia iko sawa.
Iko sawa.
Hiyo ni njia ya uchawi.
Kama ni kunyesha ni
Hiyo
Iko sawa.
wanawake wote na ni Mungu
ni njia ya uchawi.
Ni
ameleta
Hiyo ni njia ya
watu wote
menstruation.
uchawi.
wananyesha.
Eh? Na
Period yako ya
Sasa hiyo
huyu kitambo nimzalie mpaka atoke kwako.
siku ya kwanza.
Umemfunga ndo maana anazunguka zunguka kwako. Eh? Hebu mfungue.
hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nataka kumfungua leo ndio nikuachie.
Ulimfunga.
Na nataka utumie ile mbinu yenye mimi nilitumika.
Mbinu hiyo ni mbinu gani? Hiyo ni mbinu ya uchawi.
Sio
Hakuna
Siwezi tumia hiyo
uchawi.
uchawi hapo.
mbinu.
Hakuna uchawi.
Mimi siwezi tumia hiyo mbinu.
Kitu kama
Mimi siwezi tumia hiyo mbinu.
Uchawi ni ile mtu anaendaga kwa mganga, kwa Karumanzira unaambiwa ingia, fanya hivi, funga bwana.
Sasa hebu nikuulize,
Hiyo ndio uchawi.
wewe usikuwe mkali hivyo.
Lakini
ukiniambia nichukue damu yangu nipe mwana wangu akunywe, hiyo si uchawi?
damu iko na shida gani?
Hiyo ni
Wewe usikuwe mkali hivyo.
Damu iko na shida gani?
uchawi. Hiyo ni kama kwenda kwa mganga hiyo ni umeenda kwa uganga.
Usijifanye ni kama unataka kumpiga. Hebu acha kumpoint wewe.
Wewe hata
Hakuna uganga
Hebu acha.
unadanganya hapa mambo ya madamu. Umeenda kwa uganga umemfunganisha vitu mingi sana.
hakuna uganga nimeenda.
Eh? But mimi najua Mungu wangu.
Hakuna kwa uganga nimeenda. Hakuna.
Nitapeleka bwanangu kwa Mungu, kwa kanisa na ataombewa.
Hakuna. Hata umpeleka kwa pasta mgani, nimekwambia hautasaidika. Huyu ukitaka vizuri, fanya hiyo njia yenye nimekwambia. Bwana atabaki wako, utapata mimba na uzae mtoto na mtakaa
Hakuna njia hapo.
Na wewe
maisha mzuri.
Kwanza wewe ni malaya, unasikia?
si ufanye tu hivyo hata wewe.
Kwanza wewe ni malaya.
Malaya gani?
Huwezi niambia uliachana na bwanangu bado uko na bwanangu, bado uko na mtu mwingine.
Ni yeye anakujanga. Ni yeye anakujanga. Muulize, muulize.
Anakujanga aje? Na sinamfungulianga mlango.
Mimi sijaimuiti.
Si unamfungulianga mlango?
Anafungulia yako na watoto wake, sio mimi.
Hapana, si unamfungulianga mlango.
Niko na watoto watatu huko.
Wewe ni kwanza ni malaya wewe, kwanza wewe ni malaya.
Ako na watoto watatu. Sio maraya. Wacha kuniita maraya, wacha kuniita maraya wewe mwanamke.
Wewe ni malaya. Wewe ni malaya wewe.
Wewe
Wewe ni malaya.
Wacha kuniita maraya wewe mwanamke.
wewe wewe
Ona huyu, ona huyu amefungwa
Wacha kuniita maraya.
wewe wewe usijaribu.
hata akili huyu. Huyu amefungwa akili wewe. Wewe umefungwa akili wewe.
Huyu mwanamke nitapiga kofi wewe.
Umefungwa akili.
Usijaribu kuguza huyo.
Umefungwa akili wewe.
Wewe nitakupiga kofi wewe.
Ona huyu.
Mzee Caleb, hebu muiteita huyu akuje hii side asipigane na nani?
Yes. Huyu naweza piga kofi saa hii.
Asipigane na Maureen because why are you harassing her na anakutetea?
Eh? Kwa nini ana harass bibi yangu?
Bibi yako aje?
Ya, mwambie.
Yeye ndiye ana harass.
Bibi yako simuliachana miaka 8
Hata sasa anataka kunichapa huyu.
We.
imeisha bado
Kwa
Anataka kunichapa huyu mwanamke.
unamfikiria kwa akili.
nini una harass bibi yangu? Eh?
Usi bibi yako.
Ni bibi yake, mimi ni bibi yake.
Huyu ni bibi.
Muliachana.
Sikiza wewe mwanamke, you woman.
Mimi ni bibi yake.
Muliachana.
Huyu ni bibi.
Sasa ndio nataka kukuachia leo. Kama utakubali venye nakwambia.
Siwezi kubali vitu kama hizo.
Wewe.
Kubali.
Unasikia? Siwezi kubali vitu kama hizo.
Kazi iko wapi hapo? Menstruation
Hiyo ni
Kubali, kubali usaidike.
kitu ya kawaida.
uchawi. Siwezi kubali.
Kubali usaidike.
Siwezi kubali. Unasikia?
Kunyesha kitu iko kwa kila mwanamke, hiyo ni kitu unakataa.
Wewe babe, nichukue damu yangu nikupee ukunywe.
Na Mungu ndiye Sasa shida iko wapi hapo?
Uko normal wewe? Wewe hauko normal.
Mimi niko sawa.
Hauko sawa.
Bora sijagonjeka.
Kwa sababu unaniambiaje nikuchukue damu yangu?
Si umesikia nimekuwa nikikunywa huku, nikikula.
Kwani amekufa,
Umekuwa gai.
Hiyo nimekufa.
amekufa.
Gai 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 gai.
Hiyo miaka 8 yote.
Amekufa. Na bado sahi yako.
Na ndio maana uko zuzu wewe.
Mi hata
Ulimpenda, ulipenda Zuzu, ulipenda
Ndio maana uko zuzu.
hakuna kitu kama hiyo.
Zuzu.
Sasa hivi nagundua uko zuzu.
Kama kila mwanamke ananyesha na ni natural.
Umegundua saa hii kwa sababu umesikia. So ukimpenda wewe huko unajua ni Zuzu. So fanya hivyo venye.
So mzee, wewe unataka huyu akupatie damu yake?
Hakuna shida ya kunywa damu.
Okay.
Yeah. Si kama hiyo ni kitu Mungu ameleta.
Ndio hiyo.
It's possible.
Ndio hiyo.
Okay.
Yeah, bora ugonjeki. Kwani ni ugonjwa?
Babe, usiamini vitu kama hizo.
Hiyo ni kitu natural. Eh?
Mimi nitakupeleka kwa kanisa utaombewa.
Hakuna
Kanisa gani sasa
Najua huwezi
kanisa, hakuna kanisa,
saa hii?
jielewa. Najua kila kitu yenye huyu mwanamke
hakuna kanisa.
Wewe mwanamke, wewe uko confused.
anakuambia unafuata.
Wewe ndio uko confused, nimeona hivyo.
Mimi nitakupeleka kwa kanisa utaombewa.
Wewe uko confused.
Unasikia? Mimi nitakupeleka kwa kanisa.
Hata na regret sana hiyo mwaka moja nime waste sana kwako.
Hata umeiwesti kwake na pesa mingi.
Hata afadhali ningerudi tu huko nikae
Aki.
Basi kama
kabisa.
Sikia.
sasa una regret, si ndio? Na si ulikuwa unanifatafata.
Hiyo mwaka moja
Unasema ulikuwa unalia ukinipigia magoti. Ati nikupenda tu nikuje nikuolekee.
hiyo nilikuwa confused hiyo time. Kwanza hiyo wiki moja naona nilikuwa confused person.
Hapana, ulikuwa confused, ulikuwa unalia. Si ulikuwa unanililia unasema bibi yako amekutoroka kwa nyumba.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh? Bibi yako amekutoroka, amebeba kila kitu, ameenda na watoto wako.
Ni vile nilikuwa na uchungu, nilikuwa emotional ile.
Kumbe ulikuwa desperate wewe.
Nilikuwa na uchungu vile alienda. Lakini after hiyo wiki moja
Ulikuwa na uchungu, na si ungemfuata basi kama unaona una regret.
Na ndio hiyo
mimi naenda huko kwake.
Eh?
sasa, ndio hiyo sasa anakujanga kwangu.
Naendanga huko kwake.
Anakujanga kwako. Anakujanga kwako. Eh? Kwa nini? Kwa nini unataka wanaume wawili?
Na sio dhambi, na sio kitunguu.
Nataka wanaume wawili, sasa sitaki wawili. Nataka nikuachie huyu.
Sitaki.
Umechoka na huyu?
Nimechoka.
Umechoka kwani?
Nimechoka.
Anafanyanga nini kila siku?
Kwa nini umechoka na yeye?
Nimechoka kwa sababu huyu mwanaume sasa, unaona huyu mwanamke alikuja one thing akaharibu boma yetu.
Okay.
Sasa nataka nimwachie huyu mwanaume roho safi. Mimi niende.
Mimi
Na kwa sababu ule boyfriend
In fact wewe umeharibu. Wewe
sikuharibu
amekubali hata watoto
wewe
boma yenu.
wangu,
wewe.
Mimi nilikuja
Hebu
amekubali hata watoto wangu, acha
kwako.
nyamaza.
niende.
Eh?
Wacha niende nikakae kwa huyo, mimi sasa nikuachie. Na ndio nikuachie, kuna zile vitu nataka ufuate. Ndio sasa huu tuachane for free. Aache kunifuata fuatanga.
Siwezi fuata. Kwanza wewe najua umekaa nje miaka 8.
Sijui umeenda wapi, umeenda kwa waganga wagani. Ndio maana unazungumza.
Usiongea kama umpoint.
Hapana, mimi siwezi fuata mambo zako.
Si uongee tu bila, ni lazima umpoint.
Ndio hiyo sasa unaona hata hana heshima.
Ana heshima.
Hana heshima, huyu sio
Siwezi fuata mambo zako.
Huwezi heshimu mwanamke
bibi. Huyu sio bibi.
Sasa wewe ungekuwa
Hana heshima.
mkubwa hivi.
bibi, sasa ungekuwa umemwacha.
Hana.
Wewe ungekuwa bibi mngeachana.
Wewe ndio ulifanya boma yangu
Wewe unajua tumekaa naye.
Sasa na mbona uko nje?
ikaharibika.
Hebu acha kunini hivyo.
Wewe ndio ulifanya ikaharibika.
Mbona nilifanya na nini?
Wewe nimeambiwa wewe ndio ulikuwa unapiga
Ni huyu.
Wewe ndio ulikuwa malaya, ndio maana ukatoroka kwako.
piga tu simu.
Wewe.
Hakuna.
Ulikuwa malaya ndio maana ukatoroka bwana wako.
Hakuna. Hakuna.
Bwana akakufukuza juu ya umalaya.
Wewe ndio ulikuwa unaharibu boma yangu.
Hii mdomo yako hata ndio maana sijui nilikutoa wapi.
Hapana, hapana.
Hii
Huyu ako na mdomo sana.
Mimi nilikuja kwako sikupata huyu
mdomo mingi sana huyu.
Huyu ako na mdomo.
mwanamke.
Uacha kumpoint.
Eh? Si nilikuja kwako sikupata mwanamke.
Huyu ako na mdomo.
Nilikuja kwako sikupata huyu mwanamke.
Nilikuwa nimeenda.
Ni vile alikuwa ameenda.
Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa nimeenda kwa sababu nimechoka, kwa sababu wewe akupiganga
Wapi?
Na hata wewe ukikuja si ulijua niko na mwanamke.
tu simu, tu message, nini.
So ngoja, wakati wewe ulikuwa na huyu mume wako mlikuwa na mashida zenyu.
Tulikuwa na mashida, maisha mingi.
Ndio maana ukaamua kwenda kwa urogi.
Sio urogi, sio urogi. Hii ni kitu namsaidia nayo, sio kuroga. Hii sio urogi. Kurogi.
Sasa hii juu hii haujatoa hospitali, si ni kweli?
Hii sasa ni nini hii?
Hii nimewaambia, hii ni siri yangu.
Hii haujatoa hospitali, kwa nini unaleta hapa mtu awekewe
Siri yako. Hii si hauja.
Ndio sasa tuachane for free.
kwa maji akunywe?
Ndio sasa nataka tuachane kwa sababu zile vitu nilikuwa nafanya nataka hata huyu afanye, ndio sasa anifungue.
Mimi siwezi fanya vitu kama hizo.
Yeah.
Sasa akikataa kufanya bado hamtafunguka?
Kwa nini?
Hatutafunguka sasa.
Hapana.
Kwa nini huwezi fanya kitu kama hiyo?
Mimi siwezi fanya vitu kama hizo.
Fanya nikuachie bwana.
Mimi siwezi fanya vitu kama hizo.
Sasa kitu huyu kwanza huyu Mama Yvonne amesema kitu plain period. Si unanyeshanga?
Si ati unaenda kwa mganga, sikiza.
Si unanyeshanga? Kitu rahisi na hata kila mwanamke ananyesha.
Na hata unanyesha saa hii.
Sasa nikinyesha ni saa hii, inamaanisha nichukue period zangu nipe mwanaume wangu?
Kama leo ndio si. Yeah.
Iwezi, siwezi fanya kitu kama hiyo.
What's the problem hapo?
Hapana, wewe umefungwa ndio maana, hata ndio maana uko zuzu wewe. Kenye unaambiwa unafuata,
Mimi
Zuzu gani? Zuzu gani?
kenye unaambiwa unafanya.
Zuzu wapi? Zuzu
Zuzu gani?
Eh?
wapi?
Wewe ni zuzu wewe.
Zuzu aje?
Wewe ni zuzu.
Mimi kwanza Mama Yvonne
Kuambia mwanaume kitu anakusikiza, hiyo ni kumfanya zuzu?
Yes, ulisikia wapi wanaume wa saa hii ulisikia wapi?
mimi ni kuku
Nani mwanamke mgani
wewe mimi wacha nikuwe loyal kwa mama watoto
Ni
anakomandi bwana yake?
wangu.
kunisikiza, ni kunisikiza.
Eh?
Huyu wacha
Hata
Anakusikiza kwa sababu umeweka
kumpoint wewe.
saa hii
under spell, umemweka kwa uchawi ndio maana anakusikiza.
Wewe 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 wewe.
Eh?
Huyu ni mama ya watoto wangu.
hakuna uchawi.
Juu.
I must be loyal to her.
Sasa kama ulijua ni mama ya watoto wako, kwa nini mliachana?
Wewe ni mama. Ilikuwa
Juu yako, juu
Eh?
tu ni wewe kwanza.
yako,
Juu yangu aje?
Kwanza ni wewe ulileta hiyo
juu yako.
Mlikuwa
confusion.
Wewe ndio ulikuwa unatuma
nilileta confusion.
Mama Yvonne ni huyu alileta hiyo
message.
Mimi kwanza tukijuana uliniambia hauna bibi.
confusion. Alikuwa ametoka tu kidogo tu.
Hata alikuwa ametoka.
Na sasa wewe kierere wiki moja, how can you date someone one week?
Mtu mwenye anapenda bibi yake.
Within a month nimelipa mpaka mahari. Nimepele every cultural whatever yenye tulifaa kufanya
Sasa niulize,
Unaona ni wewe unaharibu pesa
nimefanya.
ngoja kwanza, because yes, mumekuwa pamoja.
yetu.
Wewe kama huku unapenda huyu, kwa nini umekaa na yeye miezi zote?
Ndio hiyo sasa, hebu nijibu.
That is the question that I want to know.
Mimi hata for that, kwa hiyo one year tumekaa na yeye.
Haumpendi kwa sababu unakuja hapa kumuongelesha venye unataka.
Simpendi, simpendi ukweli. Hiyo ni simpendi.
Unataka kurudi huku.
Huko ndo nataka. Hiyo kwa hiyo
Na huyu hakutaki.
Wewe uko unataka kurudi, najua hauko sawa, najua
nitanyenyekea tu.
Wacha.
umefungwa, ndio maana unataka tu
Sio kufungwa.
Sijafungwa.
umefungwa.
Sijafungwa.
Unafaa uniamini juu najua umefungwa.
Kwa hiyo one year tumekaa na wewe hata sijafeel kukuwa na bibi.
Kama unataka kufunguka akili. Sasa kama
Yote ninapata huku. Kama ni intimacy naipata kule. Kama ni love naonyeshwa pale.
Kwani mimi sikupei love?
Kudekezwa ni kule.
Unampea, mbona anakuja
Mimi sikupei love mimi.
Wewe sasa mwanamke
kwangu? Unampeanga saa ngapi?
Mimi sikupei love.
Unampeanga saa ngapi?
bure kabisa.
Unataka atapewa saa ngapi kama umemshikilia umemweka kwa mfuko?
Saa ngapi? Saa ngapi? Hakuna kuweka kwa mfuko. Mimi nimemweka kwa mfuko kiaje?
Ulimweka kwa mfuko. Eh?
Hakuna kwa mfuko nimemweka.
Ulimweka kwa mfuko. Kwangu hata akuja aleti chakula. Eh?
Si
So
Afanye hata shopping.
utafute chakula.
wewe, ngoja niulize, so you know you are not having sex with your wife.
Hataki kusikiza.
I don't have sex with her.
And that you know very well in your head.
And I am not even siko interested.
Uko, you are aware you don't have sex with her, si ni kweli?
Si, I know.
Hauyuko interested?
Siko interested. Sina hiyo, sijaipata that interest anytime, hata kama tuna share the same bed.
Na tunalala na wewe.
Nakuja hapo kila siku around saa 8 saa 9 usiku. Na unasikia hapa na complain ati nalala nje.
Okay.
Na mimi saa 8 niko kwa hiyo kitanda. But ile interest ama ile urge ya ku have sex na huyu. Aya, yeah, for the last one year sijakuwa nayo.
Okay.
Sijakuwa kabisa.
So huku ndo uko na urge.
Every now and then napata huku.
Okay.
Anytime I need nikienda huku naipata. Na hata feelings zangu zote ziko huku.
Kwa nini babe huko niambia? Kwa nini unaniwestia time?
Okay.
Si ungeniambia basi, unaniwestia time.
Hiyo siku kuwestia time.
Sasa labda Mungu angekuwa amenifungulia mtu mwingine, Mungu angekuwa amenipea mtu mwingine wa maana.
Hakuna kitu unafunguliwa. Mwanamke kama wewe huwezi funguliwa.
Kama unipendi unafaa kuniambia, eh?
Mimi hakuna
Ungeniambia inaje uniwestie time kwa nyumba yako. Eh?
Unawestia
kukuwestia time.
Kumbe uko nje.
time kwa sababu unataka kuwestiwa time.
Nataka kuwestia time. Si mimi aliniambia mliachana miaka 8.
Yeah.
Miaka 8 uko nje, uliachana na bwana.
Na watoto watatu hizo miaka 8.
Bwana, watoto watatu, wewe ulikuwa unapenda familia yako.
Mpaka mama yao.
Unaacha aje bibi yako anaenda nje, anakaa nje mwaka mzima na nusu na watoto wako watatu.
Mama yao na bado nawasaidia mpaka mama yake.
Sijui
Anawasaidianga na
Unapenda
umefungwa.
anafanya kila kitu.
Sijui umefungwa.
watoto na mama ya watoto wao.
Sijui umefungwa.
Hakuna
So
But mimi nitakusaidia.
Sijafungwa.
hakuna boundaries kwa hii relationship yenyu.
Hakuna.
hakuna everything, everything, everything.
Mnafanya tu vile mnataka. Okay?
Hakuna kitu hatufanyangi. Tuko tu
So wewe kwa sababu
Na ni
free kama bwana.
wewe ndo na ni frequently.
frequently. Frequently.
Yeah.
Because you know what you are doing is wrong. Si ni kweli? Kama mtu ame move on ako na mke, kwa nini akuje
Yes.
To me
huku
Unafaa hata wewe umove on.
sioni ikiwa wrong.
umwalao ku have sex?
Na ndio sasa hapo nataka kumsaidia. Ndio hapo nataka kumsaidia.
Okay.
Naye huyu hata
Lakini si umekuwa bado ukilala tu na yeye hiyo miaka,
Na si umelalanga na sasa ndio unataka
Shida iko
hiyo mwaka.
kunisaidia.
wapi hapo wewe mwanamke?
ndio kwa sababu alikuwa mume wangu.
For 8 years hiyo you cannot be erased.
Na sasa juu nimeona amekuwa so continuous hii one year, nimeona ako continuous bado aachani na mimi, bado ananifuata. Na mimi nataka niende kwa
So umejaribu kumpusha away ukaona haiwork.
yeah, but sasa nikaona I work. Sasa ndio maana nimekuja ndio nisaidie huyu. Ndio sasa nimrelease sasa wakae na bwana yake for free.
Okay.
Of which sasa huyu hataki kusaidika.
Wewe nikuulize, eh? Miaka 8 hiyo yote umekuwa wapi?
Miaka 8 tumekuwa kwa ndoa, mwaka moja na nusu ndio tumeachana.
Kwa ndoa na yeye. Mwambie mpaka watoto Mama Yvonne.
Watoto tuko na watoto wangapi?
Haya, mwaka moja unataka kuniambia hujakuwa na mwanaume mwingine
Huyu hana.
Niko na yeye, niko na yeye, na ndio maana
mmelala na yeye? Hata huyu mwanaume wangu ni kama tu umemwambukiza ugonjwa wewe. Nitampeleka hosi wampime kwa sababu huwezi kuwa nje mwaka mzima na nusu, eh?
sasa
Bado unalala na bwanangu na niko sure hamjatumia trust.
hatuwezi tumia.
Huyu
Hatuwezi tumia.
Sasa si unaona umetumia nje.
for 8 years huyu amekuwa wife.
Tunatumiaje? Tunatumiaje na ni bwanangu?
Si amekaa nje mwaka moja na nusu.
Huyu ni bibi for 8 good
Ni bwanangu.
Ulimpima, mlienda hosi mkapimana.
years. 8 good years. Wewe unajua 8 good years.
Hakuna kupimwa hapo.
Wewe unajua kitu amefanya nje?
You cannot compare miaka 8 na 1 year yako.
Eh? Mwaka moja na nusu na kuambia mwaka moja na nusu huyu mwanamke ako nje.
Wewe kwanza unafaa kunishukuru sana. Wewe wacha kumpoint hivyo.
Eh?
Kwa wewe unajua
Huyu mwanamke ako nje.
Hata inafaa uendee hii mahari hii.
uko na nitaendea ng'ombe.
Uliharibu pesa.
Sasa ngoja,
Hii uliharibu pesa.
Siku hizi watu wanaendea ng'ombe,
let me ask something.
Hakuna bibi hapa.
nitaendea ng'ombe zangu.
Wewe wakati mliachana familia zenyu zinajua mumeachana na mume wako?
Wacha endea hizo ng'ombe.
Wanajua.
Wanajua.
Okay.
Na bado wanakulana.
Yeah.
Wanajua bado mko pamoja intimately, mnakuanga pamoja ama hiyo hawajui?
Hiyo nayo ni siri yetu.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni siri yenyu, hawajui.
Hawajuangi.
Lakini
Hawajui mumeachana lakini hamjaachana.
Yeah, hawajui hivyo.
lakini we are proud of that kasiri yetu.
Hawajui wewe ndio umekuwa ukiroga huu mzee.
Hawajui hiyo ni yangu. Hiyo ni siri yangu.
Hawajui wewe ni mchawi.
Au mimi sio mchawi. Mimi ni venye sasa nilimwekea hiyo, hiyo sio uchawi.
Hiyo information yote ulitoa wapi?
Unajua uchawi nilijaribu kutafuta. Unajua sasa ukikaa chini lazima ufanye utafiti, unaona ile kitu yenye inaweza shika bwana akuwe karibu na wewe.
Okay.
Ne.
Hata anakuanga na marafiki wengi. Anakuanga na marafiki.
Mmoja mmoja, yani unakaanga na watu ndio wanajaribu kukupea maadvices.
Okay.
Huyu ni mama amejipanga mpaka na chama.
Inakuanga hivi, damu ya mwanamke ndio inafanyanga inafanya hivi.
Huyu mwingine bure.
Sasa huyu nikijaribu kumsaidia hataki kusaidika. Of which mimi nataka kumwachia bwana for free na yeye hataki kusikia.
So wewe unataka kumwachia bwana kwa sababu saizi umechoka na bwana.
Nimechoka.
Sasa juu unataka kuachana naye kwa sababu ushamtumia, umemtumia,
Nimechoka.
Hakuna.
umekula pesa zake zote.
Yeah.
Ushamtumia, sasa unataka kumdambu mtupe huko. Ndio maana
Na si
Wewe
unasema.
wewe ukikuja kwangu, si ulijua alikuwa na bibi?
Mimi hakuniambia mambo ya bibi.
Si ulijua alikuwa na bibi wakaachana? Mbona hukutafuta kijana?
Yes, nilijua ako na bibi wakati.
Mbona hukutafuta kijana?
Hapana, si umekaa nje mwaka mzima
mwenye hajaoa
Mbona hukutafuta?
na nusu. Mtu ukikaa nje mwaka mzima na nusu, susha move on.
Ndio hiyo.
Susha move on.
Yes. Mimi nilikuwa nime move on.
Susha pata mtu mwingine. Bado kwa nini unanyemelea nyemelea ukinyemelea bwana yangu?
Ndio hiyo niko na yeye. Na hata sifichi. Sio mimi nanyemelea.
Unanyemelea bwana yangu wewe.
Yeye ndiye anakujaga kwangu.
Wewe ndio unanyemelea kwa sababu kama si kunyemelea kwa nini ulimwekea dawa kujange kwako?
Muulize. Sio dawa. Hiyo nimekwambia ni period.
sio dawa.
Hiyo ni dawa, hiyo ni uchawi.
Sio uchawi.
Kwa sababu
Wewe unajua uchawi kweli?
Uchawi gani?
hiyo ni uchawi.
Uchawi gani?
Wewe unajua uchawi kweli? Si amekwambia ni period.
Sinajua uchawi. Period si uchawi.
Menstruation sasa itakuwa uchawi.
Ni uchawi.
Hiyo uchawi inaingililia mwapi?
Wewe mtu normal, mtu uko na akili zako, unaweza kunywa damu ya mwanamke?
Period. Bora sijigonjeki.
Wewe umegonjeka akili. Wewe unaona kama uko sawa?
Hapana, hakuna kugonjeka.
Umegonjeka akili.
Hiyo ni wewe umegonjeka.
Amegonjeka wapi?
Umegonjeka akili ndio maana hata ufikiri.
Wapi? Bora
Afikiri na alikupata kama
Amepumbazwa.
Amepumbazwa akili wewe, umepumbazwa.
hakuna kitu kama hiyo. Wewe ndio unaona hivyo.
Yes.
Mimi niko sawa.
Yes, sinaona hivyo kwa sababu unafuata mambo zake. Juu akili yako iko danda, imelala tu hapa, hata ufikiri kitu.
Unajua wacha nikwambie. Unaona huyu mwanamke number one, hata kwa marafiki zake wala wanawake wenzake ni watu wako na advice mzuri sana.
mwambie.
Wewe hakuna kitu, kazi ni kukula na kukaa, kuwatch TV kwa nyumba.
Na kuwatch TV. Yes.
Huyu ako na marafiki. Sasa kama rafiki yake alimwambia kuhusu hiyo, labda ni advice mzuri.
Aya. Nikuulize, au ni marafiki wa gani?
Wewe umewahi pata advice?
Au ni marafiki wa gani?
Si wanamsaidia?
Si wamenisaidia.
Au ni marafiki wa kumpotoza, wanampotosha tu.
Na ndio maana wewe usaidiki.
Hiyo si marafiki. Hiyo wanakupotosha wewe, wamekupoteza. Hiyo si urafiki.
Wewe uko na marafiki?
Mimi marafiki zangu, mimi naendanga kanisa. Mimi uonangi watu wa kanisa wakikuja?
Hata wanapiga kelele kwa nyumba sana.
Sasa si wanakuja kukuombea.
Kwa nini?
Eh? Wanakuja kuomba waleta amani kwa nyumba yetu.
Mimi nimekwambia niko na shida. Wewe unaona niko na shida?
Uko na shida. Uko na shida na huwezi jikubali.
Mimi ni mgonjwa.
Najua huwezi kubali, lakini akili yangu
Wakati nitakuwa na shida
Wewe
mimi marafiki zangu
nitajua.
unajuaje ako na shida?
ni watu wachache.
Umejuaje ako na shida kwa mwaka moja?
Wakati nitakuwa na shida nitajua.
Mwaka moja na ushajua ako na shida.
Yes, ako na shida
Shida gani?
Mimi hiyo miaka 8, hiyo miaka 8 mbona sijajua niko na shida?
kwa hata mtu nitamjua na miezi 2.
Shida gani?
Wewe uko na shida wewe.
Shida gani?
Nimekaa pale miaka 8 sijai kuwa na shida. Sasa hii shida nitapata saa hii mwaka moja.
Eh, saa hii ndio amekuwa na shida.
Mimi najua, wacha kesho nitaenda
Wewe usiongee hivyo.
Hata wao mapasta wako ndio unaenda nao ndio wachawi.
kwa kanisa, nitaenda pasta wangu akuombee, nitakupeleka kwa kanisa
Pastor hata
Hao ndio
wewe,
nitawafukuza kwa hiyo
wachawi.
utaombewa wewe.
nyumba kweli kweli. Hiyo pastor nitatoa mbio.
Eh? Utaombewa, utatoa mbio juu ujielewi. Huyu anatembeanga na watu wenye watu wachawi, anatembea na watu saa hii Nairobi kuna kubaya.
Nani ajielewi?
Ndio maana anajua mambo ya uchawi huyu. Amekupeleka kwa uganga huyu.
Hakuna uganga hapo.
Hakuna uganga, hakuna uganga.
Hata marafiki zako wenye unatembeanga
Damu, damu,
Mimi bora kama
na wao.
damu,
Eh?
napata upendo pale.
damu.
Eh?
Si ni hivyo?
Nampea mapenzi kila kitu.
Mapenzi kwa pale.
Sasa wewe unajidanganya tu umeenda kwa kanisa.
In fact natosheka pale.
Bwana badala akusaidie ndio anarudi bado kwangu. Na hiyo kukwama kwangu ndio inafanya sasa nikuje nikupe.
Si anakuja kwako kwa sababu umemweka chini, umemweka kwa nyungu.
Nyungu gani hapo?
Hakuna nyungu hapo. Nyungu gani?
We umesikia akitaja story na picha?
Umemfunika.
Juu hizo mimi ndio najua uchawi, sijui picha uchukue uweke wapi.
Sijataja kwa Karumanzira sijui whichever.
Kitu ametaja ni kitu ambayo kila mwanamke anapitia.
Kama amemweka, kama amekupea damu
Yeah.
Period.
kakunywa, kumaanisha hata mapicha manguo amefunga.
Period, kila mwanamke anapitia.
Hakuna, hakuna.
Kumaanisha hata ndio maana hatuwezi zaa, juu alichukua supani, ulimpelekea panti yangu akafunga.
Ah, wewe hata sijui kama nitazaa na. Mimi hata sitaki kuzaa na wewe.
Yes. Ndio maana hata siwezi pata mtoto.
Hata sitaki kupata.
Nitapata je mtoto na alikushika akili ukachukua panti yangu?
Mimi hata afadhali niongeze wanne pale.
Kwanza na ndio maana panti yangu iliraruka mahali.
Hata hautazaa kama hutaki
Hata afadhali
Ndio maana panti yangu iliraruka mahali.
kusikiza.
hizo panti unanunua za 30 bob, sasa unasema hapa nini zinararuka?
Sasa kama unipei pesa, haunipei pesa na mimi si mtu wa kuhanya.
Eh?
Ni juu hutaki kupewa.
Mimi si mtu wa kuhanya.
Ah, mimi hata
Hautaki kupewa.
Mimi si mtu wa kuhanya.
pesa yangu sioni ukionja ingine tena.
Sikiza usaidike.
Eh?
Ah, kuna. Heri hata nitumie pale yote.
Ndio maana hata sizaangi kwa sababu uliniroga, ulinifunga tumbo.
Every now and
Mimi nilikufungia wapi?
Siwezi pata mtoto kwa sababu kama unajua mambo ya nini, mambo ya damu kukunywa.
Mimi nilikufungia wapi? Na mimi nataka kukufungua basi.
Eh?
Kubali venye
Hapa hakuna kufungua.
na si
nakwambia.
Hiyo si ni kama sasa unaniongeza uchawi, ni kama
ukubali hiyo kufunguliwa.
Kubali.
unaniongeza uchawi.
Wewe si ufanye hivi kama unaona alikufunga.
Eh? Ni kama unaniongeza ati unataka kunifungua. Hiyo ni kufungua gani?
Si ndio hiyo vile alifunga?
Sasa unataka kufunguka na njia gani?
Kama unaona ni hiyo ndio alifunga.
Mimi uniambie twende kwa kanisa tuombewe.
Uende kwa pasta. Kanisa gani? Kanisa gani?
Tuombewe kwa kanisa. Si mambo ya
We
Unaenda kwa kanisa gani?
damu.
mwanamke si usikie.
Wewe umenifunga vitu mingi ndio maana hatuendelei na bwana yangu.
Unaenda kwa kanisa gani?
Ameshakwambia.
Sasa
Eh?
Mnaendelea nini?
kwa sababu
Hatuendelei.
Eh?
ngoja Mary, wewe lazima utuambie ukweli kwa sababu you see, huwezi ukakuja hapa unaanza kuambia watu walete damu yao, mara unawapatia vitu ambazo hata hatujui ni nini. Mimi mwenyewe hata naogopa kushika hii chupa. Labda umeiroga alafu niishike nianze kukua
Ah, sio urogo.
Ni chupa tu normal nadhani.
zuzu pia. Hmm?
Sio urogo.
Hii si.
No, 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 no. Angels, I'm going to cut this here and I don't want to touch this just yet. Ndo maana sijaichukua na ndio maana sijakuitisha. So I want you to hold on to that. Huyu mwanaume hata kunywa hii kitu tukiwa hapa saa hii.
What the problem?
Lazima tujue kwanza nini
Si tu mtu anakunywa tu.
Yes.
inaendelea hapa and I'm supporting you.
Mngempea drop moja muone.
Yes.
Ah,
Kama kuna shida lazima Mungu akwe involved.
hakuna kitu kama hiyo.
Lazima Mungu akuwe involved. Eh?
Otherwise hakuna.
Ndio maana hata maisha yetu haiendelei.
Yes, because
Maisha haiendelei,
Hakuna kitu kama hiyo.
ndoa inasimamishwa na Mungu tu.
hatusongi.
Ndoa
Hatusongi.
Angels, I'm coming back right now.
inasimamishwa na Mungu.
Tumefungwa.
Lakini
Kumbe mtu mwenye anakuja nyuma nyuma ni huyu mwanamke huyu.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.